Lakini leo tunaungana na Profesa William Mkanta kutoka Kentucky. Profesa, mabadiliko ya kubadilisha huduma ya afya ya Obamacare yanaweza kupitishwa kirahisi na bunge, hasa ukizingatia kwamba wajumbe wa Republican ndio walio wengi katika bunge la wawakilishi na vile vile bunge la Seneti.
Kwa kweli inaweza ikapitishwa kama walivyosema, kutokana na wingi wa wabunge wa chama cha Republican, lakini pia ikumbuke kwamba Obamacare au hii bima ya afya Marekani ambayo inafanya kazi sasa hivi ni sheria. Kwa hiyo sheria yoyote kuweza kuitengua inaichukua hatua nyingi. Kwa hiyo nafikiri kuna vipengele ambavyo vinaweza kutenguliwa, lakini sio sheria nzima ya bima ya afya. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zinabidi zichukuliwe, na kama basi wabunge wale wa chama cha Republican watakuwa wameungana kwa pamoja kupinga au kuondoa baadhi ya vipengele vya sheria hii, basi tunaweza tukaona kazi hiyo au kasi hiyo ikaweza kufanyika kwa muda mfupi ujao.
Na je, kama yatapita yatakuwa na maana gani kwa Wamarekani, hasa wale wa kipato cha chini na kati ambao ndio wanategemea zaidi huduma hii?
Mpaka sasa hivi wataalamu wa mambo ya afya wameshafanya uchunguzi na wakaona kwamba kama baadhi ya vipengele ambavyo ni muhimu vikiondolewa katika Obamacare hususan, basi kuna uwezekano wa vifo vingi vikatokea ambavyo vingeweza kuzuiliwa iwapo vipengele hivyo visingeondolewa. Kwa hiyo madhara yatakuwepo, na kwa kiasi kikubwa na kwa kusikitisha yatawagusa sana watu wa kima cha chini ambao wagombea wote wamesema kwamba ndo wanawatetea kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo itakuwa ni kama kwenda kinyume na ahadi za uchaguzi kama kutakuwa na vipengele vya afya ambavyo vitatolewa na vitasababisha vifo hasa kwa watu wa daraja la chini.
Kuhusu mwelekeo wa mabadiliko ya kibiashara, Rais Trump anataka mikataba itakayokuwa bora zaidi kwa Wamarekani. Hii inaweza ikawa ina maana gani?
Nafikiri kwa kiasi kikubwa anajaribu kwenda na ahadi zake alizozitoa wakati wa kampeni na pia kuridhisha lile kundi la watu ambao walikuwa linamuunga mkono katika kipindi kile cha uchaguzi mpaka sasa hivi, kwa kuwa sera hizi pamoja na kwamba anasema kwamba zitasaidia au kuboresha wafanyakazi wa Marekani na kubakisha kazi zikabaki Marekani, lakini pia kuna vipengele ndani ya mikataba kama hii ya TPP ambayo inasaidia mashirika na pia wafanyakazi wa Marekani. Kwa hiyo pamoja na kwamba anataka kutimiza ahadi zake za uchaguzi, lakini pia inapaswa wale washauri waliomzunguka waweze kumwonyesha vipengele vyote muhimu vya mikataba hii ili asiweze kuvikiuka na kusababisha madhara badala ya kuleta ubora kama ambavyo wanategemea ya kuhusisha mataifa mengine au watu wengine katika kujenga uhusiano na Marekani. Kwa hiyo kuna vingi vya kusubiri vya kuona vitakuwaje.
Asante sana Profesa kuwa nasi kutoka Kentucky. Jina langu ni Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala haya ya Washington Bureau, mimi ninakuaga kutoka hapa na kusihi tuungane tena wiki ijayo.